Hujafa hujaumbika, ndivyo hivyo ambavyo naweza nikasema. Matibabu ya mtoto mmoja wa kiume huko Uingereza ambaye alipoteza fahamu kutokana na majeraha ya ubongo yanapaswa kusitishwa. Hakimu wa mahakama ya Uingereza ametoa uamuzi huo katika kesi inayozua utata nchini humo. Archie Battersbee mwenye umri wa miaka 12 alikutwa amepoteza fahamu nyumbani kwao Southend Kusini Mashariki mwa Uingereza Aprili 17. Madaktari wanaomtibu katika hospitali ya Royal London katika mji mkuu wa Uingereza waliambia mahakama kwamba mvulana huyo ana uwezekano mkubwa ubongo wake umekufa, kwa maana hautafanya kazi, na wakaomba aondolewe mashine maalumu ya uhai inayomsaidia kupumua. Mama yake Archie, Holly Dance, amesema amesikitishwa na uamuzi huo. Familia imepanga kukata rufaa dhidi ya hukumu hiyo. Archie alipata shida ya ubongo na upoteza wakati wa tukio moja nyumbani kwake ambalo mama yake anaamini huenda lilihusiana na ushindani wa kujifurahisha wa mtandaoni. Tangu wakati huo hajapata fahamu tena. Wazazi wa Archie hapo awali hawakukubaliana na uamuzi wa hospitali na wamepata usaidizi wa kisheria kutoka shirika moja la Kikristo linaitwa Christian Legal Center Kikristo. Nimesikitishwa na kusitishwa sana na uamuzi wa hakimu baada ya kupigana vita vya sheria kwa wiki kadhaa, wakati nilichotaka ni kuwa kando ya mtoto wangu, mama wa Archie alisema katika taarifa iliyotolewa baada ya kupata habari kuhusu uamuzi wa mahakama. Kutoa hukumu hii kupitia matokeo ya kipimo cha MRI kwamba pengine atakufa, hiyo haitoshi. Hii itakuwa ni mara ya kwanza mtu kutangazwa pengine amekufa kwa mujibu wa kipimo cha MRI. Alisema alihisi kuchukizwa kwamba hospitali na hakimu hawakuzingatia matakwa ya familia, na kuongeza kwamba hadhani kwamba Archie alipewa muda wa kutosha. Moyo wake bado unadunda, amenishika mkono na kama mama yake anajua bado yuko hai, alisema. Hadi kwa mapenzi ya Mungu, vinginevyo sitakubali kumwacha. Najua miujiza ipo ambapo watu wamepona kutoka tatizo la ubongo kufa au kutofanya kazi. Tunakusudia kukata rufaa na hatutokata tamaa kwa Archie. Mawakili wanaowakilisha hospitali hiyo walikuwa wamemtaka jaji kuamua ni hatua gani ingemfaa Archie. Wakati wa siku tatu za kusikilizwa kwa kesi hiyo katika kitengo cha familia cha mahakama hiyo wiki iliyopita, wataalamu walihakikisha kwamba vipimo tofauti vilivyofanywa kwa mvulana huyo havijaonyesha shughuli za ubongo zinazoonekana. Katika uamuzi uliotolewa, Jaji Arbuthnot alihitimisha kwamba Archie alikufa saa 6 mchana wa Mei 31 kulingana na picha za MRI za siku hiyo. Jaji anaona kuwa imethibitishwa kuwa ubongo wa kijana huyo haufanyi kazi. Ninatoa ruhusa kwa wataalamu wa matibabu katika hospitali ya Royal London kusitisha zoezi la kumsaidia kwa mashine ya upumuaji Archie Battersbee. Hakimu pia alibaini pia kwamba namna familia ya Archie ilivyoamua kujitoa ni jambo kubwa na la ajabu sana. Ikiwa Archie atabaki kwenye mashine za hewa, matokeo yake ni kifo cha ghafla na matarajio ya kupona hayapo tena, alisema. Hawezi kufurahia maisha na kutofanya kazi kwa ubongo wake hakuwezi kurekebishwa. Hawezi kupona ama kupata nafuu. Ubaya wa kifo cha ghafla kama hicho ni kutoweza kwa familia yake kipenzi kumuaga. Jaji alisema kwamba kama angehitimisha kwamba Archie alikuwa amekufa, angetoa uamuzi kwamba haikuwa vyema kuendelea kupokea matibabu ya kudumu maishani. Hatua nilizozichukua hapo juu ni halali kabisa, aliongeza. Alistair Chisa, mkurugenzi wa matibabu wa Barts Health NHS Trust, taasisi inayoendesha hospitali hiyo, alisema masikitiko na majonzi yake zilikuwa kwa familia ya Archie. Kwa mujibu wa miongozo iliyotolewa na mahakama, madaktari wetu watatoa huduma bora zaidi huku mashine ya msaada wa maisha ikiondolewa, Chesa alisema. Hata hivyo, kabla ya kuanza mchakato wote, wataipatia familia muda iwapo wataamua kukata rufaa dhidi ya uamuzi huo. Hii ni NiaMedia tena na tena, endelea kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, kushare, kulike na kucomment vile vile.